Bwana, karibu tena tupeane habari moto moto hapa Bongo Mpya TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukaribisha kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu za kila siku. Mbali na yote kulisha na keki mdomo kwa mdomo, wakaamua kuachia burudani tena isiyo na kipimo huko Iringa jana katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Mtoto wa Kizanzibari aliamua kumwaga mauno mapigo. Mtoto huyu wa Kizanzibari jana aliweza kufanya baraa zito sana stejini huko Iringa katika tamasha la Wasafi Festival. Hiyo ni baada tu ya kuweza kumaliza kulishana keki mdomo kwa mdomo, wakaamua kufanya yao, Zuchu kuweza kuwajibu kwa vitendo, kuweza kukata viuno mtoto wa Kizanzibari kiuno kama nyigu. Hiyo jana usiku mambo yalikuwa ni moto sana huko Iringa katika usiku wa tamasha la Wasafi Festival. Zuchu aliweza kuonyesha mashabiki kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko hao ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz, kuweza kujibu mapigo na kuwaumbua wambea wote ambao walikuwa wakimsema katika mitandao ya kijamii kwamba rasmi ameachika, kumbe mtoto ndo kwanza moto umekolea makaa. Jana kuweza kufanya balaa zito huko stijini katika tamasha hilo ambalo liliweza kufanyika huko Iringa usiku wa jana. Kiukweli burudani ilikuwa ya aina yake, mashabiki waliweza kuenjoy sana na wakawa wamesahau yale yote ambayo Zuchu aliweza kuumizwa siku mbili tatu zilizopita, siku ambazo kiukweli zilikuwa sio nzuri kwake. Siku hiyo ambayo Tanasha aliweza kwenda mjengoni kwa Diamond Platnumz, Zuchu alikosa amani, ila jana naona mambo yalikuwa mazuri. Zuchu furaha yake iliweza kurudi na aliweza kuwasha moto hapo stejini, balaa zito ambalo aliweza kulionyesha, kuweza kumwaga mauno na kuimba ngoma mbalimbali. Moja ya ngoma ambayo mashabiki huwa wanaipenda kwa sasa ambayo imekuwa trending ni ngoma ya Chapati. Nitakuwekea hapa short video ambayo aliweza kumuonyesha Zuchu akiimba nyimbo hiyo ya Chapati huku akimwaga mauno stejini. Hili ni balaa zito kiukweli. Zuchu ni mtoto ambaye anafanya vizuri sana pia katika game ya muziki wa Bongo Flava, mbali na mapenzi, ila kwenye swala zima la kazi huwa anafanya kweli, hana mbambamba, habahatishi katika kutoa kazi nzuri na kuweza kufanya burudani zisizo na kikomo. Jana hiyo huko Iringa katika tamasha la Wasafi Festival. Bwana, asante sana. Haya ni machache, tukutane tena wakati mwingine kukupa burudani kemkemu ambazo zinaendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii, nami nakuletea hapa moja kwa moja kuweza kushuhudia yale yote ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Asante sana kuendelea kwa nami, tukutane tena wakati mwingine.